Sheikh.
Waalaikum salam, karibu sana.
Asante.
Umetokea wapi mama?
Nimetokea Kinondoni,
Kinondoni wapi?
Dar es Salaam.
Ah, sawa. Naomba nikusikilize.
Shekhe, nimekuja kwako na matatizo. Matatizo yangu nasumbuliwa na kizunguzungu. Yaani kuna muda mpaka nakosa balance, nadondoka chini na nikidondoka napoteza fahamu, nazimia. Kwa hiyo shekhe, nimekuja kwako, naomba unisaidie. Na kuna muda mwingine usiku naota ndoto, ndoto za vitisho, naota ndoto za wanyama, wanyama wakali wananifukuza, kiasi ambacho wananifukuza mpaka mwisho wa saa najikuta napaa. Ndiyo shekhe.
Mengine au ndo hiyo? Ushawahi kufanyiwa dua sehemu yoyote?
Hapana.
Hajawahi.
Sijawahi.
Kwenda kwa waganga?
Sijawahi pia.
Hajawahi.
Ndiyo.
Alhamdulillah. Kutumia dawa zozote kutokana na hali yako hiyo?
Nilishawahi kutumia dawa za kisuna.
Hospitalini hujawahi kwenda?
Nilienda ila walinipa tu dawa na siku ya kwanza nilivyoenda walinitundikia drip la maji, wakasema labda nimeishiwa maji. Ndiyo.
Bado kipo kizunguzungu, sio?
Ndiyo kipo, hata jana nilidondoka nikapoteza fahamu vile vile.
Yaani ukidondoka unakuwa unazimia, sio?
Ndiyo.
Inakuwa inachukua muda gani?
Kama nusu saa tu
Na unakuwa unapoteza ufahamu au ufahamu wako upo?
napoteza ufahamu.
Kinavyokuja dalili zake unazijua?
Ndiyo.
Unamjua mtu mwenye kifafa?
Hapana.
Yaani hujawahi kumuona mtu akadondoka ukaambiwa ukidondoka vipi, yani unatoa povu au hutoi?
Sitoi povu. Nasikia tu kizunguzungu na kudondoka basi.
Hali hii unayo muda gani?
Tangu niko form 4.
Inatokea ukiwa shuleni.
Ndiyo.
Unapandisha?
Sijawahi kupandisha.
Usiku una mandoto mabaya mabaya?
Ndiyo.
Yapo.
Yapo.
Kama?
Kama kuota ndoto za nyoka, naota nakimbizwa na wanyama wakali.
Hasira unazo?
Ndiyo.
Unaishi na nani?
Na wazazi wangu,
Mama, sio?
mama na baba.
Auwagi mkali kwa mama?
Na kuaga mkali saa nyingine.
Umeshaolewa, sio?
Hapana.
Au wachukii wanaume?
Nawachukia shekhe.
Ushapozwa?
Nishaposa mara ya kwanza, lakini nikamkatalia.
Hapo umekuja na nani?
Na mamangu
Yuko wapi?
yuko hapo, nimemwacha.
Kwa nini hujaingia naye?
Anaswali.
Na wewe ushaswali?
Ndiyo.
Unaswali swala tano, sio?
Ndiyo.
Ushawahi kulia peke yako bila sababu?
Ndiyo shekhe.
Ushawahi kushikwa na kitu hapa kama una hasira, ukilia kama ndo unasikia nafuu?
Ndiyo.
Umesema unaswali?
Ndiyo naswali.
Unaswali vizuri tu.
Ndiyo.
Au sahau sahau rakaa nini miayo ndani ya swala?
Nakuwa naye mara nyingi.
Hauna tatizo kubwa, una tatizo la mashetani. Hebu ziba jicho moja niangalie na moja afu usipepese, niangalie machoni.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ziba la pili. Masipepese. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bas. Wakati nasoma umehisi chochote?
Ndiyo.
Nini?
Nahisi uoga.
Hofu.
Ndiyo.
Ulipoingia hapa hujaogopa?
Nimeogopa.
Una jini la ashqi. Una jini huyo wa ashqi na una shetani ya anaku, ndo anakusababisha uwe na hasira, na huyu shetani huyu ndo anayesababisha uwe mwenye kudondoka na kuzimia mara kwa mara. Inshallah tumwombe Allah, itakuwa mwanzo mwisho hii hali itaisha mara moja sasa hivi, sawa eh?
Inshallah.
Chukua hii karatasi, utakuta maukhti hapo wamekaa wanawake wenzio, waambie wakupe utaratibu, uingie kwenye chumba cha hasad pale, sawa, wakufanyie tiba ya hasad na aini. Ukifika kule watakuelekeza maji utayaoga, sawa.
Sawa.
Maji hayo utatawadhishwa, alafu utayaoga, sawa.
Sawa.
Wakati wa kuyaoga, ukitaka kujimwagia hayo maji, tia nia kuondosha kijicho na hasad. Alafu utapewa mafuta makali, sawa. Ukipaka, ukishaoga yale mafuta paka mwili mzima, pia nuiza, sawa.
Sawa.
Alafu utaenda sehemu ya kisomo, utaelekea kibla, sawa. Ukienda pale sehemu ya kisomo utakuta nguzo imeandikwa masharti ya ruqya, vitu vyote ambavyo havifai, rangi za kucha, kusuka rasta, vyote hivyo havifai, kuvaa vitu kama irizi irizi havifai, sawa. Ukae Kiislamu zaidi. Alafu ukifika pale, ukikaa kuelekea kibla utatia nia, sawa eh? Alafu utaanza kusomewa ukiwa na udhu pale, sawa mama.
Sawa.
Alafu ukiingia kwenye chumba cha visomo uingie pamoja na mama yako, naye pia umwambie atie udhu ili akusimamie.
Sawa.
Wape hao watakuelekeza kila kitu. Alafu ukimaliza process zote utakuja huku.
Asante Sheikh.
Haya haya.